Lakini kaka, kwa nini mnaendelea kuzaa wakati mnajua kabisa nyinyi hali yenu ya kiuchumi ilivyo ngumu?
Mimi sidhani kama kuna ubaya kwa haya yote yaliyotokea. Mimi naamini tu hii ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Sidhani kama kuna ubaya kabisa, na unavyosema kauli kama hizo unakuwa unaniumiza mimi kakaako. Najisikia vibaya kiufupi.
Kila kitu kinakwenda kwa mipango. Hata unapotaka kujenga nyumba lazima uanze kupanga kwanza kwamba mimi nina mpango mwaka huu nitajenga nyumba 1 2 3. Haya, nyie mipango gani mlionayo zaidi ya kunipa tu mimi mzigo kuendelea kuwahudumia? Na mimi sasa hivi nahitaji kuwa na familia yangu. Mimi natafuta hela kwa ajili yangu na wala sio kwa ajili yenu.
Lakini dada, unapaswa kutambua kwamba hiki kilichonikuta mimi, huwezi jua wewe kesho kinaweza kukukuta kesho wewe pia. Mimi sidhani kama kuna haja mimi na wewe kulalamika, yani.
Maisha magumu, tafuta pesa. Nilikwambia toka huko kijijini, tafuta pesa. Afu wewe mtoto wa kiume wewe, unamtegemeaje mtoto wa kike?
Pesa yako sio chanzo cha kusimanga, sawa? Yaani samahani. Na sisi tutapata tu ipo siku. Mungu wa kwetu wote, sio wa kwako peke yako. Ushaanza kuni.
Siwasimami.